E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na AALIYAH pamoja na Diamond Platnumz. AALIYAH bado anazidi kuonesha kwamba bwana, liwalo na liwe, yeye anampenda Diamond Platnumz sana. Kama tu ambavyo kipindi cha nyuma kulitokea maneno maneno kwamba Diamond Platnumz amempa mimba AALIYAH, Diamond Platnumz hamtaki AALIYAH. Diamond Platnumz mara sijui ni nini, ila mimba ya AALIYAH ikaharibika na nini, unajua zile. Na AALIYAH bwana mpaka sasa hivi hayupo Wasafi. Watu wanasema yupo likizo, wengine wanasema ameacha kazi, wengine wanasema anafanyaje, lakini yupo kimya. Na juzi hapa aliweza kuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema jamani, kuna akaunti zipo nyingine zimefunguliwa, lakini sio mimi, akaunti fake jamani, msiwe nazo, msizani ni mimi, sio mimi. Akasema yeye bwana mwisho kutumia mitandao ya kijamii ilikuwa ni Septemba 2022. Lakini kuna matukio mbalimbali sasa hapa katikati yamekuwa yakiendelea na watu wanasema mbona haya matukio ni mapya? Kama huyu anasema sio AALIYAH, mbona kuna picha anazokuwa anaziposti ni mpya za AALIYAH mpya, anakuwa yeye anazitoa wapi? Kama AALIYAH anasema mwisho kutumia mitandao ya kijamii ilikuwa ni Septemba 20, Septemba mwaka 2022. Hizi picha mpya ambazo zinakuwa zinapostiwa kwenye hizi akaunti ambazo AALIYAH anasema sio zake, wanakuwa wanazitoa wapi? Ukiachilia mbali na hivyo, kuna video hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa Diamond Platnumz akiwa anaonyesha yale mapete pete yake na nini. Watu wamechukua ile video na kusema kwamba jamani, AALIYAH amemposti Diamond Platnumz kwenye akaunti yake. AALIYAH amemposti Diamond Platnumz kwenye akaunti yake, ila watu wamekataa, wanasema wengine ni fake, lakini wengine wanasema kwamba hiyo ni akaunti yake, sema tu mdada anakanusha ili kuonekana labda sio yeye. Unaona bwana anayefanya hivyo. Yeye anasema kwamba hizo ni zama za kale jamani. Yakaja akasema Kazuchu kako wapi kaona hiyo kitu? Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema Chuzu eti ndo Zuchu. Anasema Chuzu yuko wapi sasa jamani? Mapenzi shikamoo. Wanagombania bwana bwana mwenyewe. Haya bwana mpenda mademu. Kwa sababu kwamba watajua wenyewe. Yakaja akasema kwamba du, mbona nasikia sauti ya Esma? Yakaja akasema sasa kwani kuna shida gani wakiwa penzini jamani? Kwa sababu kwamba dada anahangaika huyu, ila nyota ndo hivyo hana, kafichwa fichwa tu. Yakaja akasema mwenzenu kaolewa kisiri. Yakaja akasema oh, anasema kwamba du, hapo atakuwa ameupiga mwingi sana. Tuangalie jamani hapo video.
Sheria ya dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yaani in short mimi hatoki mtu aingii mtu, ni wakufa na kuzikana. Sheria ya dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yaani in short mimi hatoki mtu aingii mtu, ni wakufa na kuzikana. Sheria ya dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Yaani in short mimi hatoki mtu aingii mtu, ni wakufa na kuzikana.
Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nikifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, Nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist.
Sheria ya dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Yaani in short mimi hatoki mtu aingii mtu, ni wakufa na kuzi. Sheria ya dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Yaani in short mimi hatoki mtu aingii mtu, ni wakufa na kuzi. Sheria ya dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Yaani in short mimi hatoki mtu aingii mtu, ni wakufa na kuzi.
Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist, amenichoka, roho inajenga sumu, hata nkifika mbinguni nimechoka. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kufahamu najutia. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona. Napiga simu namba inatumika kila dakika, kumbe ameni block, ameni blacklist.
Sheria ya dini lazima wake wanne, lakini kwa mume wangu mimi mwisho mimi mmoja, maana mimi ndo namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Yaani in short mimi hatoki mtu aingii mtu, ni wakufa na kuzi.